Mambo vipi popote pale ambapo unafuatilia ST Bongo. Karibu sana kwenye Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na moja kati ya waongozaji wa video mahiri na wenye kutafutwa sana, the most sought music directors, music video directors hapa Tanzania. Jina lake ni Msafiri Travellah. Leo tutamfahamu vizuri zaidi hapa. Well, nikukaribishe kaka kwa kuja hapa leo, na wakati nakutafuta nilikuwa napata wakati mgumu kidogo, sababu mara nyingi naona uko SA, uko wapi?
Asante sana. Yeah.
Ni kwamba sasa hivi umejigawaje kutoka mara nyingi sometimes nakuona uko South Africa vile vile.
Okay. Mimi nagawa toka mwezi wa 4 mwaka huu nimeanza kugawa muda wangu kwa maana ya kalenda ya mwezi, nagawa siku 10 nje ya nchi, siku 10 hapa.
Yeah.
Sasa ni South Africa. Na hiyo ni kwa sababu nilijievaluate mwenyewe, nikajitathmini, nikaona kwamba sasa kwa Tanzania mimi nimeshamaliza. So tuangalie soko lingine la mipaka ya nje ya Tanzania. Na hiyo pia nilianza mwaka jana kwa sababu ya kuanza kutengeneza kwanza connection na watu, kufanya kazi na wasanii wa nje, ambapo pia toka mwaka jana nilianza kutengeneza video za wasanii ambao wanatoka nje wanakuja kufanya Tanzania, ambao sio wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nilifanikiwa kwa mwaka jana, nilifanya kama na watu 10 kwa mwaka jana, which means niliona mimi kwangu nimefanikiwa. Na mwaka huu pia nimefanya na watu wengi. Sasa hivi imezidi zaidi ya watu 15 na mwaka haujaisha. So nikaona upo ulazima wa mimi kutoka pia. Na nikiangalia kwa Afrika naiona South Africa imekaa kilamani, imekaa vizuri zaidi. Ni kwa sababu ya kipindi cha nyuma tulikuwa tunakimbilia South Africa kurekodi. Na ni kwa sababu tunasema ndo kituo pekee unaweza kukutana na watu wengi ambao wametoka nchi tofauti tofauti wanakutana hapo. Ni tofauti na ningesema naenda Nigeria, ni Ghana huko West Africa. It means kwamba ningekosa wasanii wa South, ningekosa wasanii wanaotoka pia Ulaya. Yeah.
Okay. Umesema kitu kizuri kabisa kwamba kipindi cha nyuma waongozaji wasanii walikuwa wanakwenda zaidi South Africa kufuata video kule, lakini sasa hivi imeanza kuwa vice versa kwamba kuna watu wanakuja hapa wanatafuta service ya Msafiri.
Wasanii. Yes.
Nini kimetokea hapa katikati mpaka tukageuza meza kwa kiasi hicho?
Okay. Mimi nilivyoona mara ya kwanza nilivyoona upepo na kwenda South, nakumbuka ilikuwa mwaka 2015. Na mimi nilijitahidi nikasema sasa mimi naenda South na mimi. So naona wasanii wanakwenda South. So nikatafuta wasanii ambao inakuwa ni rahisi mimi kwenda nao na nisimamie mimi kila kitu. Kwa hiyo nakumbuka tulianza na kina Future General. Baada ya Future General tukamchukua trip ya pili nilikuwa na Jemo, nilikuwa na Jemo ile Chafupozi na Billnass Chafupozi, Jemo Pesa Madafu, alafu nilikuwa na Berry Black kutoka Zanzibar. Alafu trip inayofuata nikaja na Sultan King, tukarudi tena na Billnass tena. Kwa hiyo trip zilivyokuwa zinaongezeka na watu wanaona ninachokifanya hata nikiwa nje ya nchi. Kwa ile ikaanza kujenga kwamba tunaweza tukafanya. Lakini baadaye ikaja wimbi baya, watu wakakosa hela. Kwa zile walivyokuwa na afford kulipa nje walishindwa kwenda kulipa, hasa direct kuwalipa directors wa nje.
Okay.
Kwa hiyo wakaanza tena kunitumia mimi tena zaidi, lakini hapo hapo pia wakataka pia kufanya hapa nyumbani. Yeah.
Okay. Na walichokuwa nakifuata South Africa, naamini haikuwa hata sio location, ilikuwa ni kufuata jamaa ma director, au kwamba hawezi kuja hapa kumudu, inakuwa ni gharama zaidi.
Yes.
Kwa hiyo anamfuata Nikki au nani kina Campus au kina na wengine, au sio?
Wakina Godfather. Yes.
Wewe ulikuwa unaenda kule zaidi ya kupata location kali na nini, katika ujuzi wako binafsi ulikuwa una gain vile vile?
Sana. Nilikuwa na gain sana, na kwa sababu niliona, unajua sisi tumefanya kazi kwenye mazingira magumu kiasi kwamba nilikuwa naona wale jamaa wanachukua hela ya bure kwa sababu walikuwa hawafanyi kazi, hawajitumi kama sisi tunavyojituma.
Yeah.
Na sio tu kwamba kwa sababu wao wako South Africa. Yaani nikimchukua tu director hata mdogo hapa Tanzania nikampeleka South Africa, atafanya kazi kubwa zaidi kuliko directors ambao wako pale South Africa.
Kwa hiyo hiyo niliona, lakini pia nikaona mianya ya fursa kwa kukutana na watu wengi, kutengeneza soko kubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni fursa, lakini baadaye ile baada ya ilivyoingia corona, COVID ilivyoanza kusumbua, borders zikawa zimefungwa.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa nyumbani karibia miaka miwili na nusu, miaka mitatu sasa hatukutoka. Umeona. Nakumbuka mara ya mwisho nienda kushuti video na Lunya wakati ndo anafungua boda. Kwa hiyo hata ile comfortability wa kufanya kazi kule haukuwa hivyo. Kama unataka watu kushoot na watu 20, maana yake utaambiwa ushoot na watu 5, lakini pia wapeane distance. Na unajua music video was, yani ngumu kupeana distance.
Mm.
So na ile pia ikafanya pia wasanii wengi wakawa wanashoot Tanzania. Na ikafungua pia milango ya wasanii wa nje kuja Tanzania kwa sababu tulikuwa tuna uhuru. Kwa maana show zilikuwa zinafanyika hapa, music video ni rahisi kufanya.
Yeah.
Na nakumbuka kipindi hicho pia ilikuwa ni wimbi la kina Wizkid, kina Davido, nani, Cassper Nyovest, wote walikuja hapa. Na wao waliona kwamba sehemu pekee ya kutengeneza pesa ilikuwa ni Tanzania, kwa sababu kwao kulikuwa kuna hizo lockdown zao na curfew.
Okay. Na so far South Africa by the way, hongera sana kwa page yako Instagram, iko well organized, picha kali nini, yani iko clean, safi sana.
Asante sana.
Na nikiona hata hizo picha za nje watu na umingo nao South Africa, yani unaona kabisa ni industry, yani watu wa industry ambao wanafanya vizuri.
Yeah.
So far biashara yako ikoje South Africa sasa hivi?
Mwaka kama miaka miwili iliyopita niliestablish hiyo Levels Baba brand mpya ambao kwa sasa hivi nimesajili pia na South Africa, ambao ndio inanifanya sana kuwa nakwenda South Africa mara kwa mara.
Oh yeah. Okay.
Na tulikuwa tunatafuta base ya kufanya, tutafanya wapi. Mara miaka ya nyuma nilikuwa nafanya Durban, nilikuwa nafanya Johannesburg. Sasa hivi nimekuja nafanya Cape Town na Port Elizabeth.
Mm.
Nilichagua Cape Town na Port Elizabeth ni kwa sababu Cape Town ni rahisi kukutana na watu ambao tunawahitaji. Lakini Port Elizabeth nisema ni bikra. Yaani ni bikra kwa masuala ya music video. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vizuri kwa sababu location ziko tofauti.
Ah.
Yes, ni tofauti na Johannesburg.
Okay.
Ukishoot inajulikana ni Johannesburg. Ukishoot Durban maana yake inajulikana ni Durban. Mtu kwa kuona tu picha anajua.
Mhm.
Yes, so hiyo ndo imenifanya hivyo.
Okay.
Na kwa charge ambazo na wachaji mimi naona ni rahisi na wao pia wanaona ni rahisi, kwa tofauti na yani kucompare na directors wa hapo.
Mm.
Na hiyo ni kwa sababu sisi tumezoea pia ule ujamaa. Kwamba kufanya kazi na msanii wa Bongo ule ujamaa unakuwepo. Kwa hiyo nao unapopelekea mazingira ya ujamaa, kwanza ni vitu vigeni kwao.
Ah, wao ni kitu kigeni hicho.
Vitu vigeni sana.
Kazi kazi, buyu buyu, twende, lakini wewe unapeleka ule ujamaa.
Yes, yes. Hiyo nilijifunza, niliona pia wenzetu wako sharp kwenye time.
Safi. Mm.
Umeona, cha kwanza kilikuwa ni hicho, ambapo sisi kwetu sisi hatuko sharp kwenye time. Kwa hata tukidelay tunasikilizana.
Yeah.
Alafu pia jinsi tunavyomtreat sisi tunasema mteja ni mfalme, wenzetu hawana hiyo. Mimi nakuuzia service.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hiyo imesaidia watu wengi kunielewa zaidi na wafanya kazi. Lakini pia mimi niko fast, yani masaa mawili, masaa matatu tunaweza tukamaliza video. Yes. Kwa hiyo hiyo chap hiyo.
Na ndio kitu ambacho kwa sababu huwa naona kuna muda unatoa video nyingi sana, yani kwa wakati mmoja. Najiuliza, da, was Travellah anafanyaje? Mbona kama anafanya faster sana? Uko mwepesi sana katika hiyo. Nini hiyo imefanya iwe hivyo?
Experience yangu imenifanya naweza nikafanya mwenyewe.
Yeah.
Sometimes naweza kwenda location na watu wawili watatu tukamaliza video.
Mm.
Sometimes naweza kwenda watu wengi, lakini pia na uwezo pia wa kushoot na kuedit, na uwezo wa kushoot na kuedit kwa siku moja pia.
Mm.
Yes, nikakupatia video yako kesho iko fresh kabisa na usitoe makosa. Kwa mfano
Yeah.
video za mwaka huu karibia zote, yani so karibia, maana yake ni zote.
Yeah.
Hakuna video ambayo ina makosa.
Yeah.
Yaani ukimpa msanii ndio hiyo hiyo alikuwa anataka au zaidi hata alichokuwa anakitegemea, anatarajia. Kwa hiyo huo uharaka. Na wakati tunaingia kwenye game, nakumbuka miaka 13 iliyopita niliona directors wengi wanavyodelay kufanya delivery.
Yani video nakumbuka zilikuwa zinafanywa mpaka mwezi, miezi miwili, mtu hajapata kazi yake. Na cha kuchekesha ilikuwaga mtu anaweza kuambia anarenda wiki. Kwa hiyo wiki nzima anarenda.
Wiki nzima.
Kwa hiyo ile mimi niliiona nikaisoma nikaona hii kwangu mimi ni fursa na uwezo wa kufanya kazi ndani ya wiki moja nikampatia mtu kazi yake. Na hiyo inawezekana. Yes.
Oh. Turudi South Africa. Unafanya zaidi na wanamuziki ama kuna matangazo na vitu vingine?
Okay. Nimeingia mkataba na kampuni mwaka huu ambayo yenyewe inasimamia shughuli zangu mimi nikiwa South Africa, ambapo wao wananitafutia deals za kurekodi, za kushoot, alafu tunafanya tunagawana commission.
Okay.
So mimi nachukua percent zangu na wanachukua percent zangu. Na kuna kampuni nyingine pia West Africa inaitwa BNS Record, na yenyewe ni same hivyo hivyo, inaleta wasanii kutoka Nigeria na Ghana. Wao wanachukua percent yao na mimi nachukua percent yangu. Na ndio maisha sasa hivi yalivyo. Yani lazima mtu wakati awepo, lazima mtu akuunganisha deal awepo, na lazima achukue percent yake. So wao ikija kwa kimakubaliano, akija masuala ya music video kuna percent za music video, ikija matangazo kuna percent, ikija ni movie, ikija ni chochote kile, gharama yani percent haziwi sawa. Kwa hiyo inategemea mnataka kufanya nini. Na uzuri mwaka huu pia nimefanya tangazo moja South Africa.
Okay.
Yes, ambayo ni tangazo kubwa ya product kubwa.
Oh yeah. Oh.
Yes.
Na hapa nyumbani vile vile umekuwa ukifanya bila shaka.
Yes, nafanya. Kwa hapa nyumbani nafanya photograph, nafanya documentary, movie kabisa sana Freddy upande wa movie, Fred Feruz.
Okay. Yeah.
Alafu nafanya na music video. Yes, na kufundisha, kusimamia wasanii, hizo ni shughuli za kila siku.
So Levels Baba ni music production, ni video production peke yake ama una maana una lebo yako unasaidia wasanii vile vile?
Yes. Yes. Mgawanyiko uko hivi. Kwetu Studio inabeba shughuli zote hizo nilizozitaja, lakini ndani yake kuna matawi.
Aha.
Kuna Levels Baba ambaye sasa ndo mimi. Tulitengeneza brand ya Travellah, tukatengeneza brand ya Kwetu Studio, sasa tunatengeneza brand ya Levels Baba, ambapo yenyewe ni music video tu, lakini ndani yake kuna inaitwa My Music Your Music, ambayo yenyewe ni kwa ajili ya wasanii, kusimamia wasanii. Hiyo si kusimamia kwa maana ya kwamba kutengeneza kipato kwa ajili ya wasanii. No, tunachokifanya sisi ni kusapoti wasanii wanaoanza, wasanii wachanga. So hata kama lakini msanii akiwa mkubwa tunaweza tukamsupport kwa namna nyingine, lakini si kama akiwa anaanza. So hiyo My Music Your Music maana yake ni iko ndani ya Kwetu Studio, lakini inasaidia sana wasanii wanaoanza. Na hiyo ni kwa maana kwamba kuwatatulia changamoto zao ambazo labda ni photo cover, kurekodi studio, music video, masuala ya promotion nini. Kwa sisi tunakuwa watu wa katikati ya kwamba tulifanya hivyo miaka mitatu na wasanii wa kike. Wasanii wa kike wanakuwa na changamoto kubwa. Kwa ina maana hawezi msanii wa kike akalala studio kama msanii wa kiume anaweza kukaa wiki kwa producer. Msanii wa kike akienda kila media anapata changamoto, labda anatongozwa, labda nini. Kwa sisi tunapokuwa mbele yake, maana yake tunamkingia kifua wale, kwa sababu wanatu respect sisi, watafanya kazi na wataamini kwamba hii ni kazi, sio tena masuala ya personal. Yes.
Okay. Kwenye discussion ya music directors, Travellah, jina la Travellah huwa liko peke yake, yani liko hapa. Ni ngumu sana kuanza kuingizwa kwenye kufananishwa kwamba au competition hamna.
Yes.
Yani kama wewe uko kwenye ligi yako unacheza mwenyewe. Umewezaje kujitenga hivyo na discussions ya Hanscana, Ivan na wengine waliokuwepo hata kabla yako wewe?
Oh, okay. Kwanza mimi nilikuwepo before wote hawajakuwepo. Na watu ambao nilikuwa nashindana nao wote wengi hawapo. Kwa hiyo hiyo respect kwanza, kwa sababu directors wote ambao sasa hivi mimi nimewaona wakikua, wengine wameniomba ushauri, wengine nimewafundisha.
Yeah.
Kwao wameenda wanakuwa, mimi nawaona. Umeona? Kwa Kwa hiyo ni ngumu kwa sababu ya hiyo respect ambayo ipo. Lakini pia mimi ninachokifanya mara nyingi kwenye kazi zangu huwa sifananishagi kazi zangu na kazi za watu wengine. Sishindanishi.
You're right.
Lakini sina utimu, mtu yote naweza nikamhudumia. Kwa hiyo directors wa sasa hivi wana utimu ndani yake, wanashindana wao kwa wao, ambapo ukiangalia mtu akiona video, mtu akafanya video na mtu fulani, maana yake naye anatafuta wa pembeni yake afanye naye, au yule yule I beat ile video ambayo imetoka. So hiyo pia ni naiona kwao ni challenge kwao. Lakini kwangu mimi nishatengeneza line yangu. Yaani mimi mwenyewe niamue sasa sitaki kushoot video. Kwa sababu kama na shoot nafanya vitu vizuri, maana yake nitakuwa kwenye hiyo line sitotoka.
Okay.
Yes.
Okay. Na kwa kipindi ambacho umeanza kufanya muziki una zaidi ya miaka 10, 10 na ngapi?
Yes, 13 sasa hivi nenda 14.
13. Yes. Nikiangalia madirector wengine ambao wapo katika umri huo ama wamefikisha umri huo, it's either anafika sehemu anaingia kwenye mambo mengine ama anaachana kabisa ama ujuzi anaona kama vile amepitwa na wakati. Lakini wewe pamoja na muda wote huo kuwepo, ukiangalia hata hawa directors wapya wanaokuja, bado Travellah ni mpya, he's fresh. Ni kama vile ambavyo nyoka anavyojivua gamba na kuwa mpya kila siku. Umewezaje ku maintain hiyo consistency?
Kwanza kuna kitu lazima ukiwa mfanyakazi lazima ujue, hasa ukiwa na kampuni ya kwako, yani kazi ni ya kwako. Kwa nini sisi wazazi wetu walikuwa wanaturithisha makampuni? Ni kwa sababu unakuta mzazi wakati anaanza alikuwa fundi garage. Toka anaanza mpaka amekuja akatengeneza ikawa kampuni kubwa, yeye bado still ni fundi garage, na anataka pia vizazi vyake vifuate ile ile. Kwa hiyo inakuwa ni kama biashara ya familia.
Yeah.
So mimi naamini kwamba kwenye kupiga picha hakuna kuzeeka, labda ukose macho. Umeelewa? Kwa kama wewe utakuwa ni mpiga picha na kazi yako ikawa ukaipenda, it means kwamba wewe utabaki kuwa mpiga picha milele. So mimi ninachokifanya, mimi sina duka la nguo, siuzi nguo. Mimi kazi yangu ni mpiga picha. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya nini ni kuinvest kwenye kupiga picha.
Yeah.
Kwa hiyo nitakuwepo kama mpiga picha kwa miaka yote. Na kizazi changu nitakuja kukiambia nyie njia sahihi ni hii, mimi ndio nimewatengenezea. Kwa sababu unaangalia watu wengi wanafikiriaga kumrithisha mtu mtoto ni kumrithisha kitu cha thamani. Umenielewa? Kwamba mimi leo na nafasi niliyoipata naipambania ili niweze kujenga nyumba, mwanangu nikifa atabaki nayo, niwe na magari na nini, mali zangu mwanangu lakini tunapotengeneza sisi tunawatengeneza watoto wetu waje kuwa na ujuzi huu ambao tuko nao. Na uzuri wa thamani ya mpiga picha huwa haipotei miaka yote. Ukimuuliza mtu wa zamani atakwambia upiga picha bado thamani yake iko vile vile. Ukimuuliza kamera alinunua bei gani atakwambia alinunua ghali sana miaka hiyo.
Mm-hmm.
Na mpaka leo ni hivyo hivyo. Na ukiangalia pia soko la kamera halishuki. Kama kamera ya picha inaweza kuuzwa zaidi ya milioni 200, it means hiyo biashara ina hela.
Yeah.
Kwa nini wewe uanze kufikiria kufanya vitu vingine? Na mwisho wa siku utaluzu upande mmoja, kwa sababu utakuwa tena wewe ni mtu unauza nguo, au wewe labda una vibanda vya kuchajisha simu. Wakati huo huo unahitajika pia uwe field kupiga picha. Kwa hiyo kuna sehemu utaluzu kwa sababu unaamini kwamba kwenye kupiga picha hautokaa muda mrefu.
Mm-hmm.
Na unaamini kwamba kuna vizazi vitakuja hautokuwepo. Kwa sababu kauli za sasa hivi za watu wengi wanaaminigi au wanaambiwa kwamba kuna Travellah mwingine, wewe ukichoka itakuwaje?
Yeah.
Si umeelewa? Lakini mimi siamini kama naweza nikachoka. Mimi niamue mwenyewe. Yaani niamue mwenyewe. Unajua sifa kubwa ya dobi ni kwamba, au mwalimu wa shule ya msingi ni kwamba alikufundisha, lakini kadri kila unavyomuona mwalimu wa shule ya msingi yuko vile vile, azeeki.
Yeah. Yeah.
So nyewe mtazeeka kwa sababu alikufundisha chekechea, lakini ukimuona ukipiga naye picha unamuona ndio yule yule mwalimu aliyenifundisha chekechea. Na dobi ni hivyo hivyo, kama nyumba ina dobi basi miaka mingi atakuwa dobi huyo, au fundi cherehani ni huyo huyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni nzuri kustick kwenye ile line yako.
Mm-hmm.
So kama wewe utakuwa bado unafikiria kwamba ufanye shughuli nyingine afu pia uwe unapiga pia na picha, utatoka kwenye line.
Okay.
Yeah.
Tuongee kuhusiana na Vifaa, equipments. Tukoje Tanzania mama? Kamera yapo ya kutisha.
So far tuko vizuri sana.
Eh.
Tunashindana na dunia.
Mm.
Yes, tunashindana na dunia. Miaka ya nyuma sisi tulijifunza mazingira magumu sana. Hata kamera kulikuwa madigital hayakuwepo. Lakini siku hizi mwanafunzi anaanza leo, anaanza kutumia kamera kubwa.
Yeah.
Na inawezekana pia hata sio mwanafunzi, yeye mwenyewe tu akasoma online, akakodisha kifaa, akaanza kupiga kazi na kamera kubwa. So kiushindani kinachotumika duniani ndo tunachokitumia sisi. Kwa hiyo ina maana hamna unasema hamna ule ulimbukeni wa kwamba hichi kitu ni sisi hakijafika kwetu.
Mm.
Vitu vyote sisi kwetu vimefika. Kwa hiyo vifaa, sisi tuna vifaa vingi vya kila aina. Kwa hiyo inawezekana hata mtu akatoka Hollywood asibebe kitu chochote akakuta vitu vyote viko hapa.
Akapata hapa hapa.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kamera gani ni bomba zaidi sasa hivi?
Kamera inategemea na mpiga picha.
Aha.
Yes. Kamera inategemea na mpiga picha. Kwa sababu mpiga picha yeye ndo anajua nini anataka kufanya. Lakini kuna ule ubomba wa gharama hicho kifaa.
Mm.
So expensive nini nini. Lakini wanasema kwenye video ziko nyingi, ila kwenye film peke yake ni Panavision. Ndio wanasema ndo best camera kabisa.
Panavision.
Yes.
Inaitwa Panavision.
Inaitwa Panavision hivyo hivyo. Na ni kamera ya film, lakini siku hizi wanatengeneza na digital.
Ah.
Yes. Kwa kwenye upande wa video huku kuna Arri, Red, Sony, Blackmagic, Panasonic, zote zinafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Na wewe hizo ukipewa ukishika fresh kabisa.
Yes, kwa sababu ABCD ya dereva ni hiyo, ni kama mpiga picha. Kwa hiyo ni hicho hicho.
Ah, okay. Aha.
Shutter speed ni hiyo hiyo, aperture ni hiyo hiyo, white balance ni hiyo hiyo, kila kitu ni hicho hicho.
Mhm.
So ukijua kutumia kamera moja unaweza kufanya na kamera nyingine. Tofauti ni kwamba button inaweza kama imebadilishwa jina.
Oh yeah.
Yes, badala ya ISO kwa imeandikwa iris hivyo.
Mhm.
Lakini ni vitu vyote vinafanana.
Okay.
Ni yani kitu ni hicho hicho kimoja. Kwa sababu kazi yake ni kurekodi picha.
Okay.
Yes.
Kwenye miaka 13 yako ya kama mwongozaji wa music videos pamoja na content za video, umefanya kazi na karibu kila msanii mkubwa, mdogo, wa kati, nini Tanzania na hata nje.
Yes. Yes.
Lakini nimeona kwamba haujafanya kazi nyingi sana na WCB. Unahisi ni kwa sababu gani?
Sijui kwa sababu gani.
Yeah. Na ni kweli kwamba haujaongoza video nyingi sana.
Sijui. Nimefanya nao lakini si kwa wingi.
Oh yeah.
Lakini sisi tunapofanya video, mimi si director.
Mm. Yeah.
Mimi simchagui artist gani wa kufanya naye. Ni artist anamchagua director.
Mm.
Kwa sababu yeye ndo anakuwa na audio. Akishapata audio anasema mimi director fulani kwa hii audio ataniulia. So inawezekana wao hawajanichagua. Umeona? Na ni kwa sababu mimi pia si director ambaye napigaga simu wasanii kuwaomba kazi.
Okay.
Yes. Kwa mimi wasanii ndo wananipigaga wao, lakini pia wao wenyewe huwa wanajipima wenyewe kwa kuona kwamba kazi ninayoifanya na audio aliyokuwa nayo naweza mimi nikafanya bora zaidi.
Mm. Okay.
Yeah.
Nimeona kuna picha huko na Redsan Mkenya.
Yes.
Kuna kazi mmefanya naye?
Yes. Redsan nimefanya naye video 4.
Oh.
Yes. Na video ya mwisho inaitwa what? Sasa inaitwaje? Turn Up. Video ya mwisho inaitwa Turn Up, ambayo ndio tumefanya naye, na ni video ambayo nilikabidhiwa na Redsan, lakini pia na Sony kwa sababu kwenye mkataba wa Sony.
Okay. Oh.
Yes. Na nafikiri inshallah tunaweza tukafanya tena kazi nyingine kwa sababu ni mteja wangu wa muda mrefu. Kwa Kenya nimekuwa na wateja wa muda mrefu, Redsan, Prezzo, na wasahau watu wengi nafanya nao.
Mm. Yeah.
Yes, nafanya nao watu wengi.
Mm-hmm.
Lakini kwa video nimerekodi nyingi, kwa hiyo si rahisi kukumbuka zote. Na hasa kama kwenye interview ni ngumu kukumbuka watu wote.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Yeah.
Na Sony kwa maana ya Redsan, kuna wasanii wengine wa Sony pia ambao Sony wao wenyewe wanakupa jukumu hilo.
Nishafanya.
Okay.
Na uzuri wa haya makampuni yanaangalia kampuni gani ya uzalishaji ambayo imesajiliwa.
Mm.
Yes, na Kwetu Studio sisi tulisajili miaka mingi, tulisajili kampuni yetu. Kwa ina maana katika mfumo wa utendaji wa ili kufanya kazi na makampuni ya ndani na ya nje, Directors wengi wanashindwa qualify kwa sababu ya kampuni zao haziko registered, hawalipi kodi nini, vitu vingi.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanaangalia nani anaweza kuhudumia kwa nani zaidi. Kwa hiyo sio kwamba director uwe wewe alafu ukachukua invoice sehemu nyingine.
Okay.
Yes.
Oh yeah. Well, nipo na Travellah kutoka Kwetu Studios, lakini pia kutoka Levels Baba ambayo unaiona sana katika video za hivi karibuni. Tumeongea zaidi katika fun. Nataka tukirudi tuweze kumfahamu vizuri Travellah. Ameanzaje katika mambo haya na ilikuwaje akaingia kwenye uongozaji wa video za muziki. So endelea kuwa hapo, hii ni Chill na Sky.